Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kuuliza swali dogo la niongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo ambayo kuna wavuvi ni pamoja na jimbo la Bunda mjini. Wapo wavuvi ambao wanavua kupitia ziwa Victoria, na hakika vijana wengi wa jimbo la Bunda mjini wamehamasika kujiajiri wenyewe kupitia sekta ya uvuvi. Lakini changamoto ni zana za uvuvi, nyavu pamoja na vitu vingine. Sasa ningependa serikali nijibu ili kuwatia moyo vijana ambao wameamua kujiajiri wenyewe kutokana na uvuvi kupitia ziwa Victoria, ni lini sasa mtawawezesha mitaji ili waweze kuvua kisasa, waache ugomvi na DC Pilipili ambaye anawakamata kila siku?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge wa Bunda mjini kama ifuatavyo. Serikali inayo program kama nilivyojibu katika majibu ya msingi ya kuwawezesha wavuvi, na mkakati wetu katika serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, moja ya jambo ambalo tuliligundua kwa nini wavuvi wetu na hata wafugaji wetu hawakopesheki, na ndio maana vijana wengi wanaojihusisha na shughuli hizi wamekosa fursa ya kuweza kupata mikopo na hatimaye kuweza kuboresha shughuli zao, ni sababu kubwa mbili. Ya kwanza, mabenki yanataka dhamana, na lakini la pili ni bima, kwa maana shughuli za mifugo na shughuli za uvuvi zimekuwa hazina bima. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwahakikishie wabunge wote wa bunge hili tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wizara imefanya kazi nzuri na sasa mabenki yametukubalia. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Benki ya Posta Tanzania, imefungua na kuanzisha akaunti maalum ya wavuvi, kwa maana wavuvi account, yenye lengo maksusi la kuweza kuwasaidia kwa unafuu sana wavuvi wote. Kwa hivyo hawa Benki ya Posta nitawaelekeza waje pale Bunda mjini waweze kuwapata vijana na waweze kushirikiana nao. Lakini na hili la pili la dhamana, tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunaishawishi shirika letu la bima la taifa na limekubali. Mwezi huu wa pili tutasaini nao mkataba maalum, mkataba utakaowawezesha sasa kuwa na bima ya mifugo na bima ya uvuvi, na hii itakuwa ni hatua kubwa sana kuelekea katika kuhakikisha wavuvi wetu na wafugaji wetu wote wanaweza kupata mikopo katika benki kama vile ambavyo wanaweza kupata Watanzania wengine, baada ya kuwa na uhakika wa dhamana, lakini vile vile baada ya kuwa na uhakika wa bima.
Mheshimiwa Mbaraka Dau, swali la nyongeza kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Matatizo ya wavuvi wa Ukerewe yanafanana sana na matatizo ya wavuvi wa kisiwa cha Mafia. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, mezani kwako kuna barua kutoka kwangu na kutoka kwa wavuvi wangu tukiomba ruzuku ya msaada wa zile mashine. Je, ni lini majibu yako?
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, mshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa swali lake hili la nyongeza, akiulizia swala la zile mashini za ruzuku ambazo tukitoka hapa bungeni aje pale ofisini kwa ajili ya utaratibu wa kupata zile mashini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala hili la vijana wetu kuhakikisha kwamba na wavuvi wetu wanaheshimika na kupata heshima katika mabenki na mahala popote pale, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeandaa uvuvi database.
ambako ndio kilikuwa kipengele kikubwa sana kilichokuwa kinawafanya wavuvi wetu wasiaminike kwenye mabenki kwa sababu ya shughuli zao za kuhamahama, na kila mtu mwenye benki anakuwa na mashaka juu ya fedha zake atakapozipeleka. Sasa tulipoanzisha uvuvi database, sasa hivi benki yoyote ile ikitaka kumkopesha mvuvi ambaye yuko Buchosa, ambaye yuko Ukerewe, ambaye yuko Mafia na maeneo mengine, watamuona mpaka na kazi zake anazozifanya. Na hii inaenda kuongeza imani kubwa kwa wavuvi wa nchi yetu, na kwamba ile dharau iliyozoeleka ya kwamba wavuvi hawakopesheki sasa itakuwa mwisho.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Hamad Salim Maalim, mbunge wa Kojani. Ulizwa na Mheshimiwa Masud Abdalla.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamad Salim Maalim, mbunge wa Kojani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kuwa wavuvi katika maji ya ndani na maji ya kitaifa si swala la muungano kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kila upande wa muungano una sheria, unayo kanuni, unayo miongozo inayosimamia masuala ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria yetu ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2018 na haya ya mwaka 2019 zinaelekeza mvuvi anapohamisha shughuli zake za uvuvi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine anapaswa kuwa na leseni na vibali vya kujishughulisha na shughuli za uvuvi na kujitambulisha kwa mamlaka za eneo husika. Vile vile tozo mbalimbali zinatozwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeweka mikakati ya kupunguza na kuondoa kabisa changamoto wanazokumbana nazo wavuvi katika maeneo mbalimbali ya mwambao wa Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuwaelimisha wavuvi kuzingatia sheria, kanuni za uvuvi na miongozo iliyopo, pamoja na kuheshimu mipaka ya nchi kwa kutokuvua katika maji ya nchi jirani bila kufuata taratibu zilizowekwa. Aidha, katika kuboresha shughuli za uvuvi na mazao yake, serikali ipo katika hatua ya kufanyia marekebisho sheria na kanuni za uvuvi ili ziweze kuendana na wakati katika kutunza na kuendeleza rasilimali za uvuvi ili sekta hii iweze kuchangia ipasavyo kwenye pato la taifa na la mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile serikali imekuwa ikifanya vikao vya ujirani mwema na nchi jirani ili kutatua changamoto zinazojitokeza. Serikali kupitia Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein alitukutanisha na viongozi wa mamlaka za pwani ya Kenya siku ya tarehe 26 hadi 28 jijini Nairobi wakati wa mkutano mkubwa wa Blue Economy.
Mheshimiwa Masud Abdalla, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Nina masuala mawili madogo kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri ametuambia kwamba kila upande wa muungano una sheria zake, kanuni na miongozo ya shughuli za uvuvi. Lakini wakati huo huo wavuvi wetu wanaotoka Zanzibar kuja kuvua upande huu wa pili wa Tanzania bara, maeneo ya Bagamoyo, Tanga na maeneo mengine, wanaweza baadhi ya maeneo wanatozwa tozo ya shilingi 10,000, hasa pale Tanga askari wa Marine Park wanalazimisha kutoa tozo ya shilingi 10,000 kwa mwezi kwa kila mvuvi. Je, hiyo ni sheria? Ni kanuni? Ni miongozo? Kuwatoza tozo ndugu zenu wa Zanzibar shilingi 10,000, ndugu zenu wa damu. La pili, katika
Mheshimiwa, mbona umeuliza maswali mengi kwa wakati mmoja sasa? Ama unataka majibu yatakujaje? Yani umeuliza maswali matatu tayari. Sasa unataka kuongeza swali la pili. Wacha kujibu haya matatu uliyouliza mwanzo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa, hilo lilikuwa ni moja tu.
Sasa moja lina vipengele na wewe unajua kanuni zetu, sio? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Masud kama ifuatavyo. Wavuvi wanaotoka upande wa visiwani, Tanzania visiwani kuja Tanzania bara katika mwambao wanakutana na wanatozwa tozo mbalimbali. Ameuliza maswali hapo akitaka kujua hizi tozo zipo kwa mujibu moja wa sheria, mbili wa kanuni, tatu miongozo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa jambo hili laweza kuwa ni geni, naomba tu niwe nimeichukua hoja hii ya Mheshimiwa mbunge na nataka nimhakikishie kwa sababu aliyoitaja Marine Park and Reserve Unit iko ndani ya wizara yangu. Nataka nimhakikishie ya kwamba nitalifuatilia kutaka kujua uhalali na inatozwa kama alivyouliza katika maswali yake hayo matatu kwa mujibu wa aidha sheria gani, aidha kanuni gani au mwongozo gani. Mheshimiwa Naibu Spika, asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.